Inakuwa vipi inakuwaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Mange Kimambi. Maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana baada ya Mange Kimambi bwana kuwa ametoa taarifa kwamba kuhusiana na moto uliotokea, ajali ya moto iliyotokea Los Angeles, California, kwa sababu huko ndiko ambako Mange anaishi. Mange Kimambi anasema for the friends and the family ambao wamekuwa na wasiwasi na mimi, please just know I am completely fine. Naishi dakika 2 from where the fire is, ila jana usiku nimeondoka sasa nipo kama dakika 45 from the fire is. Endeleeni kutuombea watu wa Los Angeles. So baada kuwa amesema hivyo, hapa comment za watu ni nyingi, ambapo huyu akaja akasema kwamba ila kwa hiyo ndio hana akaunti ya Insta hata moja. Akaunti imerudi moja by the way, akaunti ya Mange Kimambi 80. Kwa sasa kwamba I hope you have your house insurance, otherwise you will lose everything. Haya, welcome to USA. Kwa sasa kwamba inakuwaje kama na ofisi ya bima imeungua? Akaanza kwamba mnaonaje kama huo moto ungerukia kwake singelikuwa ni vyema zaidi. Kwa sasa kwamba na akaunti zake za umbea zimeungua, je, vipi kuhusu wigi lake? Yakasa kwamba mtuombee na hivi karibuni akaunti nitairudisha, na naomba pia mnifollow katika hii page nayoitumia kwa sasa, Mange OG. By the way, huyo sio Mange Kimambi. Huyu akaja akasema kwamba Waislamu si mnaona wenyewe Mungu alivyomkali kwa dada Mange Kimambi anavo tukana watu mitandaoni. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba kamdomo, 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 anasema ukisikia kuna leo na kesho ndo hii sasa. Sijui ataenda wapi vikizidi. Huyu akaja akasema kwamba mbona asilimia 75 ya comment ni kama wanatamani sana Mange Kimambi angeungua. Anasema ke ila haya maisha bwana. Kwa sababu kwamba let God be with him. Kwamba let God be with him who have been affected at this time and give them strength in this hard moment. Yakasa kwamba who is worrying about you Mange Kimambi ambaye uko USA. Anasema kwamba we are worrying about our families. Dhambi zenu hazituhusu. Yakasa kwamba sasa nani ana wasiwasi na maisha yako Mange Kimambi, wacha kujipa umuhimu usiokuwa nao. Anasema mimi nilidhani tungepata taarifa umekufa kenge wewe, ingekuwa ni vyema zaidi. Yakasa kwamba kabisa, kwa sababu kwamba maisha yake yana umuhimu sana, kwamba maisha yake yana umuhimu na siye tumpendaye. Wewe unayemchukia hujatajwa, soma caption vizuri. Tunamuombea fans wake, inatosha kabisa. Yakasa kwamba wewe peke yako jiongelee, mimi hata simpendi. Kwa sababu kwamba usipende kusemea wengine, kama wewe humpendi basi mimi nampenda. Yakasa kwamba na ndo hafi ng'oo, anasema yani utasubiri sana. Kwa sababu kwamba maisha yake yana umuhimu kwa wanaompenda, wacha chuki za kijinga. Yakasa kwamba umeona Kwa sababu kwamba ndio maana akasema for the friends and the family. Anasema so if you are not a friend or family member, unaweza kaa kimya. Kwa sababu kwamba unajua kusoma, lakini kasema for the friends and family. Hapo wewe kwake ni nani? Anasema wewe ndio umejitia umuhimu kwake. Kwa sababu kwamba sasa kwa nini una hasira hivyo? Kwa sababu kwamba ungesema ningepata taarifa sio, tungepata wengine hapa, usitubebeshe dhambi zako kenge wewe. Okay. Wewe akasema kwamba unamwombea kifo mtu aliyekuzidi kila kitu. Ulichomzidi wewe ni shida na roho mbaya tu, utakufa wewe yeye akiwa hai. Sasa kwamba ndo shida ya chawa wa kujitolea. Yaani mimi nimetamani hiwe hivyo, alafu wewe unaumia. Mimi hunijui. Anasema eti mtu aliyenizidi kila kitu una maana gani? Anasema kwamba malizia kwanza kusafisha banda la kuku ili uwahi kutoka, maana kuna viroboto wengi sana. Anasema hivi dada yenu ana uwezo, kwamba hivi dada yenu ana uwezo mkubwa. Anasema mimi nilikuwa sijui, ila nachoamini mimi namzidi huyo Mange Kimambi wenu.
Kwa sababu kwamba sasa kenge wewe, ina maana huelewi Kiingereza. Alimaanisha rafiki zake na familia yake. Kama unajijua haumo humo. Anasema kwamba una comment biti gani mbwa wewe. Anasema kwamba tuliza mshono. Kwa sababu kwamba Kiingereza ndo nini binti Shomvi. Anasema kwamba hivi chawa wa kujitolea mna kazi ngumu kweli. Anasema kwamba maisha yenu yamedumaa kwa kumsikiliza Mange Kimambi. Yakasema kwamba kama akakwambia wewe umejipa umuhimu, anasema kwani kakwambia wewe au umejipa muhimu tu. Anasema kwamba ametaka kuwataarifu rafiki na familia yake tu. Yakasema kwamba mimi hapa ni moja kati ya watu niliokuwa namuwaza sana my dear, kakojoe ulale. Yakasema kwamba utaanza kufa wewe kabla yake. Anasema kwamba na wewe ukifa ni motoni moja kwa moja, hata huruma huna. Anasema kwamba unamchukia mtu ambaye yupo kwenye majanga, ila binadamu bwana tunapenda kwamba ila binadamu bwana tupendaneni, maisha yenyewe mafupi haya, shauri yako. Kwa sababu kwamba bora chuki yangu mimi kuliko huyo kunguru wenu, maana yeye alikuwa anawaombea dua viongozi wa nchi wafe. Alifurahi sana msiba wa rais. Anasema kwamba na akasema aende motoni. Sasa bosi wenu akifa huko motoni ndio atakuwa kuni za kuwachomea wengine. Ila wewe endelea tu, ila wewe huelewi kitu sababu ni raia wa Burundi. Kwa sababu kwamba chuki yako ni ipi zaidi ya mwanadamu mwenzio. Anasema kwamba amekuulia nani? Harakati zako zina kwamba harakati zake zinakunyima nini wewe? Anasema kwamba nini zaidi alichokufanyia au unaenda na upepo tu bila kutafakari. Yakasema pia kwamba naomba kujua jinsia yako kwanza ankali. Yakasema kwamba moto umenikela sana maana kuna huu sijui ana maana gani huyu. Yakasema kwamba jamani poleni sana, yani tumemisi kweli Mange Kimambi hapa Insta.
Sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running.